Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe duniani na mbinguni. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Maserafi mbinguni wanasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Wewe ni Mungu we, haleluya, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Wainama wainuka wasema mtakatifu, mtakatifu. Wewe ni Mungu we, hiyo ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Katikati ya miungu wewe unatawala. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, wewe, wewe ni Mungu we, haleluya.
Mtazamaji, nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Majina yangu ni Askofu Daktari Moses Nkuja, kanisa ni Liberty Worship Church. Tuko Gikomba. Wacha nikwambie, Sunday hii ni moto. Kesho. Kesho ni kama launching. Unajua mahali tumetoka ni mbali. Please don't miss ibada ya kesho. Kesho ni siku ya Sunday. Kama vile umesikia kwamba mipaka imefunguliwa, sasa wewe hautamblame serikali. Kama hutaki Mungu ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo nawaalika siku ya kesho ni Gikomba pale Kamukunji Ground, hapo karibu na Footbridge, katikati ya Kamukunji Ground na Jua Kali, hapo hiyo Gikomba, karibu kesho. Na pia Mombasa, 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 Mombasa pale nge kwa main gate ya Kongowea, hapo Masandukuni, Liberty Worship Church. Please kuja tu kesho, don't miss, na itakuwa ni baraka. Hiyo sehemu tutakufanya ibada kubwa sana hizo sehemu mbili kesho. Kwa hivyo kama uko Mombasa tukutane Kongowea hapo karibu na main gate Masandukuni, na kama uko Nairobi usisahau Gikomba hapa Kamukunji Ground katikati karibu na Jua Kali. Hapo tu unaweza piga simu hiyo, unaona kama unataka maelekezo zaidi kama uko Nairobi na kama uko Mombasa. Asante. Nataka tusome neno la Bwana kutoka kitabu cha Joshua chapter number 3 as from verse 1. Early in the morning, Joshua rose and set out from Shittim with all the people of Israel, and they came to the Jordan and lodged there before they passed over. At the end of 3 days, the officers went through the camp and commanded the people, "When you see the ark of the covenant of the Lord your God being carried by the Levite priest, then you shall set out from your place and follow it, that you may know the way you shall go, for you have never, you have, we have not passed this way before. Yet there shall be a space between you and it, distant of about 2,000 cubit. Do not come near it." Asante Baba, nimebariki watazamaji mahali walipo, ninawafungulia anga siku ya leo, na ninaomba kwamba baraka za Mungu zikawe juu ya maishani mwao. Wewe unaonitazama leo hii, nimefungua anga yako na ninanena baraka juu ya maishani mwako. Your life shall never be the same again in the name of Jesus Christ. Na mtu mmoja aseme amen. Mungu akubariki. Nataka leo niongee mambo ya safari ya wana wa Israeli. Maandiko yanatuambia wana wa Israeli wakati Musa alikufa, Musa alipoaga dunia, maandiko yanasema Mungu akamuinua Yoshua. Maandiko inasema after the death of Moses, God akaanoint na akamuinua mtu anaitwa Joshua ili safari iendelee. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka usike hii. Safari yoyote imeanzishwa na Mungu haiwezi kasimikia jangwani. Na ndiposa maandiko inasema Musa akazeeka, na maandiko yanasema Mwisho wake akaaga dunia. Na wana wa Israeli wakati Musa aliaga dunia waliona kama ni mwisho wa safari, wanaona ya kwamba safari yao imefika mwisho. Lakini maandiko yanatuambia nini? Wakati Musa alipokufa, Mungu akamuinua Yoshua. Kwa hivyo ninasema siku ya leo kuna uwezekano ya kwamba Musa yuko, lakini kuna roho ya Yoshua itakayoinuka ikusaidie to reach to your destiny. Kwa maana nataka kukuambia nini? Ni ya kwamba safari ya kuelekea Kanani kuna mahali ilifika, na maandiko yanatuambia Musa akaaga dunia, wana wa Israeli wakawa so frustrated, wakawa hawana tumaini tena. Walichukua Musa kama Mungu, walichukua Musa na uwezo mkubwa. Waliona Musa tangu akiwa Misri, wamekuwa na Musa jangwani nzima, na wakati aliaga dunia waliona kama safari yao imefika mwisho. Ninanena na mtu unaonitazama, ninasema safari bado inaendelea my brother, ninasema safari bado inaendelea my sister. Haijalishi ni nini kimetokea, kwa maana Bible inatuambia safari iliendelea. Musa aliwavukisha Red Sea, lakini Yoshua anawavukisha Jordan. Ninasema leo hii kwa mtazamaji wangu unayonisikia, ninasema safari bado inaendelea. Nasema safari. Wakati Musa alikufa, kuna watu walikata tamaa. Kuna watu naonena na wao leo wamekata tamaa, kwa maana ulikuwa una depend na kazi fulani ikaisha, ulikuwa una depend na mtu fulani mkakosana, ulikuwa umeolewa ukafukuzwa, ulikuwa mke wako ndiye breadwinner na amekuambia amekufungia nje. Lakini nakwambia hata kama Musa yuko, Mungu anatianga mafuta mtu ambaye anaitwa Yoshua. Leo hii tunainua Yoshua katika maisha yako. Yoshua atakufikisha mahali uliachiwa na Musa katika jina la Yesu. Mtazamaji, naongea na wewe ya kwamba wana wa Israeli vile walikaa na Musa, kuna mahali walifika wakaona maisha ni kama yamewageuka, wakaona kama safari imeharibika. Lakini maandiko inasema Mungu alinena na Yoshua akamwambia, mtumishi wangu Musa amekufa, inuka simama imara, inuka simama imara. Kama vile nilikuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Kama vile nilivyokuwa na Musa hivyo ndivyo nitakuwa na wewe. Ninanena na mtu ambaye ananisikia, umefika mahali umeona kama Musa kwako haonekani tena, lakini nanena na wewe ya kwamba roho ya Musa inaweza kuwa juu ya Yoshua, na ninasema safari bado inaendelea, ninasema inaendelea. Hata kama huyo mzee ametoroka, ninasema usijitie kitanzi, safari bado inaendelea. Hata kama watoto wanakataa shule, ninasema Mungu yuko, maana safari inaendelea. Hata kama hiyo biashara inakaa inaporomoka, ninasema usifunge, maana safari inaendelea. Hata kama korona imetatiza wengi, ninasema korona sio mwisho, itakuwepo, lakini hata kuwe na korona, safari bado inaendelea. Aliwaambia safari inaendelea, na maandiko yanatuambia Musa akaongoza wana, yani Yoshua akaongoza wana wa Israeli, wakafika mahali kunaitwa Sitimu, wakafika mahali kunaitwa Sitimu. Yani walipofika karibu na Jordan, walipofika kwenye mto wa Jordani, maandiko inasema walifika eneo inaitwa Sitimu, na walipofika mahali pale walikuta mto wa Jordani, walikuta mto, walikuta River Jordan, walikuta mto ulio na mamba, walikuta mto ulio na nyangumi, walikuta mto mbaya, walikuta mto ambao hawana daraja. Maandiko inasema waliangalia mto wakashindwa, hatuna daraja, hakuna daraja, tutavuka mto wa Jordani na formula gani? Ninaongea na mtu ambayo haujui formula. Ninasema leo hii wana wa Israeli walisema sikatai, tumefika
Mto wa Jordani, lakini formula, hatuna boti, hatuna daraja, hakuna njia yoyote, hatujui kuogelea, tutavuka aje? Ninasema kuna watu wanaonisikia nyumbani wanaulizana tutavukaje, kwa maana mumefika mahali kuna mto, mumefika mahali ambapo kumekuwa na matatizo, lakini jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Hauhitaji daraja, you don't need a bridge so that you can cross over. Hauhitaji daraja yoyote, unahitaji jina la Bwana. Joshua alinena na wana wa Israeli, maandiko inasema ya kwamba Joshua akawaambia, yani walikaa mahali pale Sitimu for 3 days. 3 days stranded. Walikaa siku tatu stranded. Hawajui formula how they can cross over. They can see vile maji yamebeba visiki, vile yamebeba mawe, vile yamebebana, vile yanakuya kwa kasi. Hakuna mtu yoyote can dare to cross. Maandiko inasema they were stranded for 3 days. I am speaking to you, my brother. You cannot be stranded forever. You cannot be stranded forever. I am speaking to my sister there. You cannot be stranded forever. You can be stranded, but for a few days. I say for a few days, God is going to raise a formula. I say you cannot be stranded forever. Hata kuliko kumefungwa mipaka, hatuendi nyumbani, hatuendi Mombasa, lakini imefunguliwa because you cannot be stranded. Mipaka haiwezi fungwa forever. Haiwezi. Mipaka haiwezi fungwa forever. Inaweza fungwa 30 days, inaweza fungwa 3 days, inaweza fungwa 1 year, inaweza fungwa 1 month, but you cannot close forever. Na mimi naongea na wewe, hata wewe mtazamaji, wana wa Israel walikuwa stranded for only 3 days, wakiwa mahali pale wanajisika tama, wakiwa mahali pale wameomboleza, lakini after 3 days ripoti ilipita, ripoti ilikuja. Ninasema leo hii kuna ripoti nimeleta. I know you are stranded in one way or another. Haujui uolewe na huyo kijana ama usiolewe, haujui hiyo biashara uingize hiyo pesa ama usiingize, yani you are stranded, haujui which formula, lakini Bible inasema after 3 days walipokea habari, wakasikia firimbi imepigwa ya kwamba formula imepatikana, formula imepatikana ya kuvuka Jordan. I am speaking to you today. Formula imepatikana. You will cross, my brother, my sister, I'm speaking to you. You cannot be stranded in that situation forever. God will introduce the formula which you will use so that you can cross over to the promised land upon your life. 3 days stranded. They don't know what to do and what the next. Na chakula inaendelea membi inaendelea kuisha, lakini Bible inasema after 3 days waliambiwa habari, good news, wakaambiwa good news, wakaambiwa good news. I am praying for you today that God may send good news to you today. Ninaongea na wewe, Mungu atume good news upon your family, good news upon your health, good news upon your finances, good news upon your marriage, good news upon your children. Maandiko yanasema waliambiwa good news, wakaambiwa there is good news. Tumetumwa na Joshua kwenu, kuna good news. Maandiko inasema wazee walipita wakiwaambia kuna good news. Today I come to you that I may inform you there is good news coming your way today in the mighty name of Jesus. Kuna good news.
I am releasing upon you today. Ninasema you don't need a bridge so that you can cross. Hauhitaji daraja ili ujione the other side. You need the cross so that you can cross. You need the cross to cross. Maana walikaa, lakini waliambiwa tomorrow. Waliambiwa tomorrow. Waliambiwa tomorrow. I am speaking to somebody today. For tomorrow, something good for you. Tomorrow there's good news your way. It doesn't matter. Waliambiwa tomorrow, prepare yourself, for you shall cross. Prepare yourself. I speak to somebody. You're gonna start preparing yourself for your marriage. You're gonna start preparing yourself for your wedding today. You're gonna prepare yourself to be married. You're gonna prepare yourself in how to drive. You're gonna prepare yourself with the passport. Ninanena na watu mwanze kufanya preparation, because wengine ninaowaona mnastahili kuwa ng'ambo, lakini mumezuiliwa na mto wa Jordani. Wengine wenu mnastahili muwe kwa ndoa, lakini mmekatishwa na mto wa Jordani. Wengine wenu mnastahili watoto wenu wao wamepata scholarship, lakini mmekatishwa na mto wa Jordani. Wengine wenu mnastahili muwe mnakaa kwa nyumba zenu, sio za kukomboa, lakini mmekatishwa na ile inaitwa Jordan. Leo hii I am coming to you with a formula how to cross over. Good news, how to cross. We are crossing today with you. We are crossing. Carry the cross. We are crossing it together. Carry the cross. We are crossing. Hey, hallelujah. Kuna mfano mwingine tuliambiwa ya kwamba kulikuwa na watu 12 na wakawa wanaenda safari moja, na wakiwa safarini, yule alikuwa amewaalika akawapatia kila mtu msalaba. Msalaba ulikuwa ni wa inchi, yani inchi 12, 12 kila moja, yani msalaba mkubwa kila mtu alipewa. Akaambiwa safari hii kila tunahitaji kila mtu abebe msalaba. Kuna mahali huo msalaba utakusaidia. Kwa hivyo kila mtu alitengenezwa msalaba wake unatoshana, msalaba wa inchi 12, msalaba wa inchi 12. Wakaambiwa bebeni msalaba, mkifika mbele mtauhitaji, mtauhitaji mbele. Unaweza kuwa uone umuhimu wake saa hii, lakini bebeni, mkifika mbele mtahitaji hii msalaba. Kwa hivyo walibeba kila mtu msalaba wake, imetoshana. Lakini safari ikawa ndefu, kila mtu akitembea anaona imenichokesha. Wanachukua msumeno, wanakata pembe za msalaba, anakata inchi 5, mwingine inchi 4, mwingine anakata upande wa juu wa chini, yani anakatoshanisha mpaka wakawa akawafinyi. Kila mtu anakata kama msalaba kake anabeba kila mtu. Lakini jamaa mmoja alisema wacha ning'ang'ane nibebe msalaba wangu kuwa mzima. Kuna sauti nilisikia, tuliambiwa mbele msalaba utahitajika, lakini walikuwa wanasema usijali, hata kandogo ni kama msalaba tu, bora bora ni msalaba. Lakini my brother, walienda safari, yani mwezi wa kwanza, walipofika mwezi wa pili wakakaribia the destiny, wakakaribia mahali walikuwa wameendea utajiri. Kuna mashamba, kuna madhahabu, kuna fedha. Wakafikia, wakakaribia, wakakuona. Walipokuwa wanakaribia, wakakuta ufa mkubwa, a big valley ya 12 inch. Wakakuta shimo ya 12 inch inayo separate mahali wanatoka na mahali wanaenda. Kwa hivyo yule alikuwa amewaalika alikuwa ng'ambo ya pili, akawaambia niliwaambia mubebe msalaba. Kwa hivyo kila mtu awekelee msalaba wake, akanyange apite, baadaye akuje upande huu. Yani wale walikuwa wamepupisha, wamekatakata yao, wakijaribu kuiweka inaanza kuanguka ndani. Wanasema jameni, tushikanishe mbili, haiwezi fanya kazi. Wakijaribu kuwekelea kwenye hilo ufa ili wavuke the other side.
Ikawa inaporomoka inaingia ndani. Mmoja yule alikataa kukata yake, akakuja akaiwekelea, akaikanyanga, akaitembelea, akatembea, akatembea, akavuka the other side, akavuta msalaba wake, akaingia to their destiny. Kuna watu wanaonisikia, lakini misalaba yenu yote mlipupisha, maana hamtaki kufinywa. Safari ni ndefu na hutaki kufinywa. Yaani kuna mahali utakuta shimo linalotoshana na ule msalaba ulitishwa na cross. Na ndiposa wale wengine wote walianza kulia wakiwa ng'ambo hii, wakisema jameni, ambia huyu atusaidie na hiyo yake, maana ikuwa imekatakatwa, haikuwa imepupishwa. Lakini akaambiwa kila mtu anavuka na msalaba wake. Ninakwambia leo hii, hauhitaji daraja, unahitaji msalaba. Kwenye hiyo biashara inakutesa, hauhitaji kamote, unahitaji msalaba. Hata ukiona watu wa majini wameendelea, hauhitaji wakupeleke mahali walienda ili ufanikiwe. Beba msalaba, my son, my daughter. Ninasema by the cross you reach to your destiny. Less close you will fail. Yule alikataa kupupisha yake. Watu walikuwa wanatoa inchi 5, wengine 3, wengine 4. Hata ukitoa moja ilikuwa inaporomoka, ukiwekelea hiyo shimo imepimwa. Walifika mto wa Jordani, wakaanza kujipanga kuvuka, wakaanza kujipanga, wakaambiwa kesho, kesho you are going to cross. Wakashindwa which formula, Joshua or you see, because we can see vile maji yamekuwa mengi. Lakini Joshua aliambiwa achague wazee 12, wazee 12, wazee 12. Ninapenda wazee, ninasema wazee 12. Hata huko mbinguni kuna wazee 24. Aliambiwa atafute hao mapristi, hao mapristi wamekomaa, hao mapristi, hao makuhani 12 kama makabila ya Israeli. Wakaambiwa wakati miguu yenu itakanyanga maji, wakati nyayo za miguu yako itakanyanga maji, hiyo maji yatawapatia njia. Kuna watu wananisikia, mnaogopa kukanyanga. Mahali unakataa kukanyanga, au ndipo njia yako iko. Mahali unaogopa kuingisha miguu yako, hapo ndipo your miracle is. Mahali umekataa kuingia kwa wokovu, ukisema umembweka, hapo ndipo baraka zako ziko. Mahali umekataa kuingia kanisani, ukisema kuna corona, hapo ndipo baraka zako ziko. Waliambiwa nyayo za miguu yenu wakati sitakanyanga maji yatawapatia njia. Haya, Bible inaniambia wakati waliwekelea miguu yao kwenye maji ya mto wa Jordani, maandiko yanasema maji yalikatikia mahali kunaitwa Adam. Walipokatika, mengine yakarudi na mengine yakashuka, mengine yakarudi juu, mengine yakashuka. Tunajuanga maji hayawezi panda mlima, lakini wakati wa Joshua yalipanda mlima. Tunaambiwa jua haliwezi kusimama, wakati wa Joshua jua lilisimama. Kuna vitu umeambiwa viwezekane, lakini nakosema you are season, wakati wako it can work. Maana maji lazima yale yalikuwa ya Kirundi yanakutana na mengine, yanauliza mbona mnavunja sheria? Kwa nini mnavunja sheria? Mko kinyume na sheria because ya kamba according to the laws hakuna maji hayastahili kufanya nini? Hayastahili kupanda mlima. Hayastahili kupanda mlima, lakini yale yamekanyangwa na manabii yanapanda. Leo hii ndio tunakanyanga na yatapanda katika jina la Yesu Kristo. Hiyo uchawi utapanda, utarudi. Ninasema hiyo roho imetumiwa leo hii lazima itarudi mahali imetoka. Nyosha mkono kwenye televisheni, maana kuna maroho leo hii hayapandangi. Kila wakati yakitumwa yanakuja, ndoto mbaya zikituma zinakuja, vikisirani kikituma kinakuja kwako, magonjwa yakitumwa yanakuja. Leo hii tunawakanyangia, tunawakanyangia maji, na ni lazima wewe utavuka. Ninasema tunakukanyangia maji. Mtazamaji wangu leo hii, yani makuhani waliambiwa wakanyangie wana wa Israeli maji ili wana wa Israeli wapite, na wakakanyanga wakapita. Nataka Nyosha mkono wako, maana na kukanyangia maji uolewe, na kukanyangia maji uoe, na kukanyangia maji biashara isimame, na kukanyangia maji huduma inuke, na kukanyangia maji maisha yako yabarikiwe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu za Mungu kwa mtazamaji mahali popote walipo leo hii. Ninasema maji yaliyowafungia miaka yote, leo hii tunawakanyangia. Maji yaliyokuzuia usipite, leo hii tunakukanyangia. Maji yaliyokataa usiolewe, leo hii tunayakanyangia. Maji yaliyoleta ya magonjwa, leo hii tunayakanyangia. Maji yaliyoleta divorce, leo hii tunayakanyangia. Mali yaliyoleta matatizo kwenye ndoa yako, leo hii tunayakanyangia. Maji yaliyoleta shinda na matatizo kwenye huduma yako tunaikanyangia. Vile unavyonyosha mkono kwenye hii televisheni, ninasema uanze kupita sasa. Maji yako yamekanyangwa na nabii kwenye televisheni hii ya Nuru. Ninasema nuru ionekane. Ninakanyanga maji yaliyozuia wewe uende destiny yako. Pokea neema. Sema amen mara tatu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Nataka mtazamaji, mahali unaogopa kukanyanga, hapo ndio njia iko ya kupita to the other side. Nataka watu wanaonisikia leo hii kwenye hii madhabahu tutoe sadaka inaitwa crossing over. Tuinue sadaka crossing over. Inua sadaka, shika sadaka, shika simu yako kama ndio iko na sadaka, shika simu yako kama iko kwa wallet, kwa simu, shika hiyo wallet yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia baraka, ninaachilia nguvu za Mungu kwa mtazamaji wangu, ninaachilia breakthrough, ninaachilia good news. Leo hii sadaka wanaachilia ni ya kuvuka to the other side. Kama niko upande huu, hata wewe unakuja, chukua hiyo sadaka, namba ndio hiyo kwa televisheni, achilia 700. Tuko mwezi wa 7, ni mingi sana pastor. Hapana, mchawi wanachinjanga hata ng'ombe, wanachinja mbuzi wakimbize wewe. Unaona 700 ni mingi? Hapana, you are not real. Achilia 700 ya mwezi wa 7. Wengine shika sadaka na simu yako, achilia kwenye hii namba unaiona hapa, ikuje kwangu, iandike jina langu kwangu, na kwako iandike jina langu, tubadilishane anga. Mungu akubariki. Haujaokoka, sema Bwana Yesu nisamehe, ingia ndani ya moyo wangu, kuanzia leo nimekataa shetani, niokoe. Sema amen. Wiki ijayo siku kama ya leo tuonane. Kesho ibada ni miracle, fire to fire. Namba ya simu ndio hiyo. Achilia sadaka tulipe kipindi, na we Mungu atakukanyagia, utavuka the other side. God bless you. Amen.
Wewe